Hi everybody, thank you. Thank you so much for tuning in to yet another video of mine this week. My name is Pamela, and for my new subscribers, karibuni sana, welcome. So I was thinking when I was younger, a teenager, 17, probably 16, 17, 18, 19, thereabout. I don't know kama ulikuwa kama mimi, but I used to love love stories, like reading them, novels, na kuangalia movies, unajua, kama ile movie ya Romeo and Juliet. Nilikuwa napenda like series za friendships, yeah, like good friendships. I used to love movies ambazo zilikuwa zina happy ending, like sadness nilikuwa sitaki, nataka ni kila kitu. And life to me nilikuwa naona kama nikiwa adult itakuwa very perfect, kwa sababu it felt like kuwa mtu mzima unaweza kucontrol mambo mengi, like unaweza kucontrol, na happiness was one of them. So nilikuwa napenda sana ku read novels, love stories. And so mimi idea ambayo nilikuwa nimedevelop nilivyokuwa nakuwa sasa, idea ya love like husband and wife or girlfriend and boyfriend ni kwamba once you find your soulmate, that's it. Like, yeah, like every day ni love. Every day is like happy, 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 happy. No fighting, no arguments. Yani nothing like that. That yani hiyo ndio ilikuwa imestick in my head, like love is supposed to be like that. And then reality kicks in. You grow, you come across different friendships, and then you get married, and then reality kicks in. So video ya leo nilikuwa nataka tuongelee kusema kwamba topic itakuwa love is not enough. Yes, we're commanded by God to love one another. That's the greatest and first commandment. Mungu ametaka tu, upendo, tupendane. And it's a command. Ila love in relationships, love on its own, it's not enough. And that's why ukisikia mtu au mimi mwenyewe personally nikisikia mtu anasema tumeachana kwa sababu hatupendani anymore. To me now I'm thinking no, it has to be more than that. It can't be love on its own. So let's go here. Number one, I have only 2 points to back this up, but I'm sure there's a lot more. One point ya kusema kwamba love is not enough ni sababu love is a feeling ambayo inaenda juu na chini, inaenda up and down. Love is a beautiful thing, especially at the beginning when you love somebody. It's a force ambayo huwezi ukaicontrol. It's a force ambayo inakujia. It's a good feeling. You just love this person, especially when you see them. Kuna butterflies. Even when you don't see them, you miss them, you want to see them again. It's a force ambayo huwezi ukaistopisha. It just comes. And so love is not enough because it's just a feeling ambayo inaenda juu na chini. Now, itakuja kwenda chini wakati labda mmeanza kuzoeana. And so inapokuwa inaenda chini ni kwamba labda umekasirika, labda mmegombana, au ni sometimes tu hisia tu au hormones tu zimeamua au mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo love, honestly, kwa wale ambao tuko kwenye marriage, we know ni force ambayo inaenda. Sometimes you feel like you are so in love, and sometimes it just goes down and you feel like you can't stand this person anymore for one reason or another. Now, love is not enough because once you include, you have that friendship, you know, it back you guys up. You have that friendship, you have that communication, you have that chemistry. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza sasa vika hold that relationship. And when we go to people who say, I'm breaking up with this person, or I'm divorcing this person because I do not love them anymore, that is not true, because love ni feeling ambayo inapanda na kushuka. Kwa hiyo inaweza kawa haumpendi huyo mtu labda kwa sababu mlikuwa hamja nurture your friendships, au labda mlikuwa hamcommunicate vizuri. Lazima kuwa kuna sababu ambayo inakuwa imefanya huo upendo wenu, au mnafikiri kwamba mlikuwa mko kwenye upendo lakini mlikuwa hamja consider other factors. Au pia kulikuwa kuna red flags to begin with ambazo uli choose ku ignore. And that's the thing with love.
Ukiwa unaingia katika mapenzi au una fall in love, unaingia kichwa kichwa. Ndio maana wanasemaga love is blind. Unaingia kichwa kichwa, you don't see the red flags. Kwa hiyo this is when you are required to use hekima, busara, wisdom. You need to step back a bit and say, okay, this person nampenda, like this feelings is amazing, lakini is he considerate? Is he friendly or she? Kwa hiyo kuna other factors ambazo itabidi lazima upull back, udraw, utoe yale mapenzi, uanze kuingia sasa katika akili ya kawaida na ukisema kwamba huyu mtu nina future naye, je, ana goals? Is he hardworking or is she hardworking? Je, anapenda familia yake? All these factors. And then unaweza ukajirudisha tena katika hiyo love ukasema, yeah, I'm safe. And at times, I am sure most of us have come across, unamwona huyu mtu kama ni rafiki, ni ndugu, brother, sister, yuko in love, lakini mnaona kabisa kuna red flags. Na unajaribu kumwambia huyo mtu haoni. Si ajabu anaweza taka kuchukia wewe ambaye unakuwa umeona red flags. So it's a shame kwa sababu hata mimi nimeshaona my close people wameingia katika relationship na unaona kabisa kuna red flags. See, in particular kuna ndugu yetu alikuwa ameingia katika hii relationship and with time tukaja kuona red flags. Tukawa tunamwambia, lakini obviously tuka turn up sisi ni tukaonekana kama ni wabaya. At that time sikuwa equipped on how to communicate na huyu ndugu yangu kumwambia kwamba huyu mtu tumesikia hivi na hivi na hivi. Don't you notice this and this and this? Kwa nini nakukataze kufanya kazi? Kwa nini nakukataze kufanya hivi? Kwa nini you know, I didn't, we, me and my other ndugu, we didn't know how to communicate that. Tulienda straight on. We were not equipped. And fair enough, akaingia katika mapenzi and then akaja yakamuumiza. But yes, when you're in that, like, hilo wimbi la love, I think it's very important to draw back na uanze kuangalia vitu ambavyo ni important vinaweza vikasustain hiyo love, kwa sababu love is not enough. Love lazima viambatane na vitu vingine ili viweze kusustain that love. So that's number one. You cannot depend on love on its own, kwa sababu love is just a feeling ambayo inaenda up and down. Wakati iko up, it's amazing. Wakati ipo down, lazima kuwa kuna vitu vingine vinaweza vika back up viweze kusustain your relationship. Ila pia love yenyewe haitoshi, sababu haitatui matatizo. Like, it doesn't solve anything. For example, let's say go with your loved one. Let's say, okay, today tuchukue chumba tukae. We don't cook, we don't go shopping, we don't do, yani just nothing, just sit because we have this love with one another. Tuone kama tutashiba for 2 days because we have this love. Tuone kama ita solve problems za kulipa bills, tuone kama ita solve problems za kutake child care. Yani love is not enough. Love is, upendo wenyewe hautoshi kwa sababu haitatui matatizo. So again, ni kuangalia this person, yuko ambitious enough, are they hardworking or are they like, you know. So yeah, I was just thinking, going backwards when I was a teenager, growing up, I was like, wow, mentality yangu ilikuwa very limited kuthink kwamba love is enough. And I hope people now have realized, or you have to come to a realization, especially when you're falling in love with a person, it's important for you to consider different factors na kujua kwamba love is not enough. Ukiona tu uko kwenye mapenzi lakini vitu vingine havi add up, I think it's safe for you to come out. We hear of people ambao wako katika relationship wanasema they are so in love and yet wanakuwa very abused. Mtu labda hapokei simu zake kwa siku 3, then siku ya 4 anakuja anatumia excuse kwamba nilikuwa very busy, au mtu anapigwa, anaidescribe hiyo kama love. Why? Kwa sababu anakuwa ana depend tu in that feeling, hiyo force ya kusema kwamba amemwona huyu mtu, then anakuwa overtaken with feelings, anakuwa hayuko considerate kutumia busara ya vitu vingine. That is not love. Yeah? So what can we do to have lasting relationships that includes friendships and Love, mapenzi, yani katika loving relationship between a man and a woman, what should we do? We should put an effort. It's a continuous effort ambayo watu wote wawili inabidi sasa muingie katika agreement, kwa sababu haiwezi ikawa tu only one person who's put an effort alafu huyu mtu mwingine anakuwa hafanyi effort. No, it's both of you to come to an agreement kusema kwamba okay, our love is precious and we want to maintain it, but in order to maintain it, we need to learn together. And as we are learning together, we have to come to an agreement whereby we are going to be communicating like this. And when we are fighting, we have to fight smart. Oh, yes, it's a word, fighting smart, kwa sababu kila mtu ana fighting style yake. Kwa hiyo kujua mtu ana fight vipi, na katika kufight kwenu, na hata kama mtakasirikiana, iwe for a shorter period of time, you come to an agreement. Like love relationship is all about doing it smart, yeah? And communicating as well. Communicating is just not talking. There's a way you need to talk. There's a way you need to receive. There's a way you need to understand one another. So in order to nurture that love, to nurture that relationship, it is work. Na katika work ni effort ambayo both of you are willing to put into. And at the same time, ni kama yeah, both of you kusema kwamba wote tuingie shule, like we are into this together, like we haven't been here before. And in order for this to work, tunahitaji ku make effort and yeah, to just to give time and in order for our love to grow or our relationship to be stronger. Yeah, I think that's it for today. Thank you so much for watching. And if you have any other points that you think love is not enough because of, feel free to comment down below. But otherwise, until next week, make sure you take care of yourself. Bye.